Gaspar John Mbunga ni mkuu wa shule hii ya Mustrid iliyoko kata ya Kiwangwa katika halmashauri ya Chalinze mkoa wa Pwani. Shule yetu huwa inajishughulisha vile vile na masuala ya kutembelea vikundi vinavyohitaji msaada maalum. Leo tulitembelea hospitali ya halmashauri ya wilaya ya Msoga kwa ajili ya kwenda kutoa misaada miwili. Kwanza, kuwatembelea wagonjwa na kuwapa vitu mbalimbali ambavyo ni muhimu kwao kama wagonjwa. Tuliwaletea matunda, tuliwaletea machungwa, ndizi, pipi pamoja na maji. Kwa kweli tulipofika walichangamka sana na walifurahi kwa ujio wetu. Kadhalika tulikuta hata stafu, wafanyakazi wa pale nao walitupokea vizuri, waliungana nasi vizuri na wao walifurahi sana, manake ni kitu ambacho hawakutarajia kama wangeweza kupata zawadi kama hizo.
Mkuu, hebu toa wito wako kwa Watanzania.
Baada ya kutoka wodini kutembelea wagonjwa, tukaenda kwenye sehemu yetu ya pili kwenda kusaidia usafi. Tuliwasaidia usafi wa kusafisha mazingira, kufyeka na kupunguza miti katika eneo lile. Mimi wito wangu kwa Watanzania, shule hii ni shule inayokuwa. Mpaka sasa hivi tumeshaanza darasa letu la kwanza, tumetoa darasa letu la kwanza mwaka jana, darasa la saba. Katika matokeo yale ya mwaka jana tulikuwa wa kwanza kiwilaya. Kimkoa tulikuwa shule ya 11 na kitaifa tulikuwa shule ya 100. Kwa hiyo utakuta kitaaluma sisi hapa pia hatuko nyuma sana. Kwa hiyo nazidi kutoa wito kwa Watanzania kwamba shule hii ipo na tunakaribisha kila Mtanzania mwenye mtoto wake aweze kuja kwetu Mustrid kwa ajili ya kupata masomo. Shule yetu imeanza vizuri, walimu wetu ni wazuri, ni walimu wenye sifa zinazotakiwa, hakuna ubabaishaji juu ya hilo. Shule na ya kutwa. Kwa hiyo mimi naita wazazi kila mahali Tanzania watufikie, walete watoto wao katika shule yetu. Huduma zetu ni nzuri na ufundishaji wetu kitaaluma ni mzuri, kwa mifano niliyoitoa. Ya kwa wale wenye mahitaji maalum, nilikuwa natoa wito kama kuna kundi au kuna sehemu ambayo inahitaji msaada wetu, basi tunaweza kuwasiliana nao ili na sisi tukaona jinsi ya kuwasaidia. Tumeonyesha mfano, sisi tumeonyesha mfano. Kwa hiyo na washauri watu wengine wenye uwezo waitazame hospitali ile ili waende wakatoe misaada yao kwa wagonjwa wetu ambao mara nyingi wanatoka vijijini sana, wanakuja pale hali zao sio nzuri. Basi na hospitali yenyewe ya Msoga haina miaka mingi, ni hospitali mpya kabisa, sidhani kama hata miaka 10 imefika bado. Kwa hiyo inahitaji msaada.
Kwa hiyo sisi tumeonyesha msaada na wenzetu wengine nao na washauri na naomba watazame hospitali ile kwa macho mawili.
Wazee na mimi ndo nako.
Pamoja na hospitali hii vile vile kuna makundi mengine nje ya hospitali, kuna wazee, kuna wasiojiweza, kuna watoto maskini. Hao nao vile vile wanahitaji msaada wa watu wenye uwezo, na kwa namna hiyo basi watu hao wasiache kwenda kuwasaidia, na hasa wakati huu wa mwezi mtukufu wa Ramadhani, vikundi vingi vinahitaji mambo ya futari na vyakula vingine, mavazi. Basi wasiache kutembelea kama vile sisi tulivyoanza kutembelea hospitali ya Msoga.